How are you?
Habari yako?
I'm fine.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Dodoma.
Eh?
Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Ah. Mama yuko wapi?
Where is your mother?
Mama njoo.
Mama, come.
Habari ya mtoto?
How?
Nzuri.
Eh?
Mzuri baba.
Ni mzuri.
He's good?
Nzuri.
Ni nzuri.
Is it good?
Hapana, anakuwa kama anachoka.
Anachoka.
He gets tired.
Yaani akikaa mahali anachoka, alafu saa nyingine anakuwa kama amepotea, yani anakuwa kama hayupo, hata kama unaongea naye hasikii. Yaani naweza nikamsemesha nikakuta anaangalia tu ananiangalia.
Alipata ajali.
Alipata ajali ya baskeli.
He was in an accident.
Alipopata ajali
After an accident,
Ndio.
damu ikamwagika, lakini cha ajabu hiyo damu haikuonekana vizuri.
the blood was shed. But
Ndio.
Yaani tatizo alilolipata hiyo damu haikuonekana.
mysteriously, that blood was not seen. That blood was not seen.
Ndio.
Amechukuliwa, yuko kijijini.
He was taken his in the village.
Na huwa kinachomtokea akikaa kwenye sehemu ya shule,
What encounters him when he stays in a place of school?
Ndio.
anasikia tu ghafla kichwa kinauma kama kusinzia.
He starts getting a headache, he starts slumbering.
Ndio.
Na kulala kweli analala tu sana.
Hatakiwi kusoma.
He's not supposed to study.
Anatakiwa akachimbe dawa awape watu.
He's supposed to go and give out herbal medicines.
Mama hatakiwi kusoma, anatakiwa akachimbe mizizi awape watu dawa.
Mama, he's not supposed to study. He's supposed to uproot roots and give people as herbal medicines.
Baba, naomba unisaidie.
Eh?
Naomba unisaidie baba.
Nikusaidie.
Ndio.
Hospitali hawamwezi
They failed in the hospitals because he's a child of herbals.
kwa sababu ni mtoto wa dawa. Hiyo tu ndio shida, hamna shida nyingine.
That is the only problem. There's no other problem.
Hiyo ndio nini?
That is
Shida ya dawa.
Mbona unanishangaa? Kwani mimi ndio nimesababisha?
why you abuse.
Mimi nasema
I'm not the one who
Hapana.
kilichopo.
caused it. I'm just talking.
Ni sawa.
Na leo mtanishangaa kweli kweli.
And today you'll seriously be surprised.
Sema Roho wa Mungu nisaidie.
Say, the Spirit of
Roho Mungu nisaidie.
Roho Mungu nisaidie.
God help me.
Ndivyo wanavyotaka.
That is what they want.
Ndivyo wanavyotaka.
That is what they want.
Wakiona unatafuta maisha yako wanakupa ya kwao.
When they see you finding your life, they give you theirs.
Mami,
Mama,
hapa baba yake yuko wapi?
where's the father?
Babake yuko Dodoma.
Yuko Dodoma.
He's in Dodoma.
Ndio.
Sasa tufanyaje?
What should I do then?
Anafanya biashara.
Sasa tufanyaje mamangu?
Ndio nilikuwa naomba unisaidie baba.
Ha? Akiacha kwenda shule atapona.
If he stops going to school, he'll be healed completely.
Kabisa kabisa.
Hapana baba, naomba unisaidie aende shule.
Wewe hutaki kwenda kuchimba dawa?
Don't you want to go and give out
Hapana, nataka nisome.
Hutaki kwenda kuwapa watu dawa?
herbs? Don't you want to give out
Hapana, nataka nisome.
Eh?
people herbs?
Nataka nisome.
Nataka usome.
You want to study?
Mama, huyu mtoto akifunguliwa anakuwa daktari.
Mama? When he's delivered, he'll be
Ndio baba.
Daktari kabisa, professional.
Glory to Jesus.
Huyu.
Hata hivyo nilikuwa namtamkia kwa nini hujasoma science uwe daktari? Mimi nilikuwa namtamkia kila siku nikamwambia soma science uwe daktari.
Eh?
Nilikuwa napenda kweli awe daktari.
God of my Father. God of my Father.
Nimesema hivi, mimi ni chombo cha Mungu
I said this.
Oh yes.
I am the vessel of God
kilichowekwa ili kubainisha ukweli.
that is placed to
Ndio.
Uko wapi?
show the truth, where the truth is.
Huyo akifunguka tu
When he is delivered,
Ndio baba.
atakuwa
he will be
Daktari.
huyu.
him. He will be a doctor.
Na hiyo ndio maisha yake.
And that is his life.
Lakini sasa watu wa dawa wanasema aende porini.
But the herbal people are saying he should go to the village.
Wao ndio walichukua ile damu.
They are the ones who took that blood.
Na walichukua damu ya kichwani.
And they took the blood from his head.
Mwangalie jirani yako, mwambie mpe Yesu nafasi.
Look at your neighbor and tell them, give Jesus a chance.
Mpe Yesu nafasi tafadhali.
Kuna mengi yamesitirika
There are lots that
Kuna mengi yamesitirika
kwenye dunia tunayoishi.
are hidden on the
kwenye dunia tunaoishi.
Baba, wasaidie watoto wako.
world that we live in. Father, help your children.
Mama, hii issue ni kubwa.
Mama,
Ndio baba.
this is a great issue.
Kwa sababu hata kama nitakufungua unaweza ukakutana na mambo ya ajabu kwenye hii familia.
Because even if I deliver, you'll encounter a lot of mysterious things on this family.
Huo ndio ukweli.
This is the truth.
Huo ndio na ahadi, mawazo yako sio potofu, ni ukweli.
That is,
Huyo ni daktari.
you don't have bad thoughts. It's true. He's a doctor.
Lakini amechoka.
But he's tired.
Umeelewa mama?
Do you understand?
Ndio baba.
Sasa naomba unisikilize.
Ndio baba.
Now listen to me.
Usiogope vita.
Do not fear battles.
Sawa baba.
Usiogope
Do not be scared
Vita.
Vita.
of the battles.
Jenga msimamo.
Ndio baba.
Ikitokea lolote, simama na miguu yako miwili, usiogope na usibadilishe njia.
Whatever happens, just stand by your own two feet.
Ni sawa baba.
Do not change your way
Sawa?
Sawa baba.
and do not fear.
Inaweza ikainuka kitu ambacho kitakuumiza moyo, lakini vumilia, kwa sababu mtoto wako atakuja kukufariji huyu.
Something might rise that will hurt you, but tolerate because your child will come comfort you.
Ndio baba.
Sawa eh?
Sawa baba.
Hebu sema mtoto wangu asiende kijijini.
Say, my child, let them not go to the village.
Asiende kijijini.
Umekuja Arusha lini?
When did you come to Arusha?
Nimekuja wiki.
Eh? Jana asubuhi.
Ndio.
Haki ya mama, tutapambana mpaka mrudi Arusha na nyota. Nani Dodoma na nyota.
Oh yeah. Oh yes.
We will deal with them until we go back to Dodoma with the star.
Hebu sema, Roho wa Kristo
Oh, Spirit of Christ,
E Roho wa Kristo
uliobeba kesho yangu
that you have carried my future,
ulibeba kesho yangu,
nisaidie.
help me.
nisaidie.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Uko tayari kuwa daktari?
Are you ready to be a doctor?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Njoo.
Come.
Mama njoo.
Mama, come forward.
Shika.
Deliverance is taking place.
Simama. Njoo mama.
Come, Mama.
Huyu ni wa kwako.
Nashukuru baba.
He belongs to you.
Sawa eh?
Ndio baba.
Sijui umeyapatia wapi hayo, lakini ni kweli huyu daktari.
I don't know where you got that, but it's true.
Sawa baba.
He's a doctor.
Sawa?
Ndio baba.
Mungu akupe neema.
May God give you grace.
Nashukuru baba.
Nikuone, nikupe maelekezo kabla hujaondoka hapa.
For me to see you and
Sawa baba.
Sawa sawa?
I give you instructions before you leave here.
Ndio baba.
Utakapoona wameinuka,
Ndio baba.
When you see them rising,
simama na huyu mtoto.
stand
Ni sawa
Iwe
with this child.
baba.
itakavyo kuwa,
Kuwa.
Whatever it may be,
Ndio.
simama naye.
Ndio baba.
stand with him.
Sawa?
Sawa baba.
Atakuja kuwa nyota ya utukufu
He'll come be the star of
Nashukuru baba.
kwenye familia yako.
glory on your family.
Asante baba.
Kweli, yaani huyu ndio msaada wako, na kueleza ukweli.
He is your help, I tell you the truth.
Nashukuru baba.
Kwa hiyo kwa gharama yote simama.
At any cost, stand with him.
Nasema hivi kwa sababu atafaulu.
I say this because he will pass.
Ndio baba. Ndio baba.
Kuna kitu nikitengua akifaulu wataanza kukupiga wewe.
There are things when I do, he will pass.
Ndio baba.
Once he starts passing, they will start striking you.
Ila mkono wa Bwana utakulinda.
But the hand of Lord will protect you.
Sawa eh?
Ndio baba.
Kikubwa usimwaze, usikimbie kwenu,
Hapa.
Do not run.
usimwaze.
Do not leave him.
Sawa baba.